إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. والحمد لله الذي أنزل على عبده الكتاب ولم يجعل له عوجا. ثم الصلاة والسلام على خير الخلق نبينا محمد صلى الله عليه وسلم الذي حارب الباطل وأيد الحق وطمس الرذائل وأحيا الفضائل وتمم مكارم الأخلاق وهدى الناس إلى الصراط المستقيم، صراط الذين أنعم الله عليهم من النبيين والصديقين والشهداء والصالحين، وعلى آله وأصحابه الذين اهتدوا بهديه واتبعوا ما رسمه لهم، فدانت لهم الملوك وخضعت لهيبتهم الأمم. أما بعد، رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. أوصيكم ونفسي بتقوى الله، فإن الله سبحانه وتعالى يقول لنا: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. فتذكروا قول الحبيب المصطفى صلى الله عليه وسلم حين سئل عن أكثر ما يدخل الناس الجنة، أولا قال تقوى الله ثم حسن الخلق. Ndugu zangu, hatuna budi ya kumshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala, Allah ambaye ametujalia neema nyingi ikiwemo neema tukufu ya Uislamu. Allah ambaye ametujalia neema kubwa kabisa, neema ya afya pamoja na uhai. Lakini Allah Subhanahu wa Ta'ala ametupatia hivi vyote ili tuendelee kuyatenda matendo mazuri, matendo ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala anayapenda na kuyaridhia. Hivyo tunamuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala atujalie na atudumishe katika kuyatenda yale matendo ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala anayapenda na kuyaridhia. Rehma na amani zimwendee kipenzi wa umma huu mtukufu, na si mwingine bali ni Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, yeye pamoja na masahaba zake na jamaa zake kwa ujumla, na wale wote watakaoshikamana na mafundisho yake mpaka siku ya Kiyama. Ikhwata al-iman, tukiwa ndani ya mwezi mtukufu, mwezi ambao Allah Subhanahu wa Ta'ala amehesabu kuwa ni miongoni mwa miezi mitukufu, lakini pia Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam akaelezea ya kwamba Rajab ni mwezi miongoni mwa miezi mitukufu. Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema baada a'udhu billahi minash shaitani rajim, inna iddata ash-shuhuri 'inda Allahi 12 shahran fi kitabillah yawma khalaqa as-samawati wal ard minha arba'atun hurumun dhalika ad-dinul qayyim fala tadhlimu fihinna anfusakum. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema hakika idadi ya miezi mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala toka siku ambayo Allah ameumba mbingu na ardhi ni miezi 12. Akasema ndani ya miezi hiyo 12 kuna miezi minne mitukufu. Dhalika dinul qayyim, hiyo ndiyo dini iliyokuwa sawa sawa, huo ndio utaratibu uliokuwa mzuri. Fala tadhlimu fihinna anfusakum, basi msidhulumu nafsi zenu ndani ya miezi hiyo minne mitukufu.
Ndugu zangu Waislamu, ni ipi hiyo miezi minne mitukufu? Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam alipokuwa katika hijjatul wadaa, katika hija yake ya mwisho, maneno mengi aliyozungumza kuwahusia Waislamu, lakini miongoni katika jumla ya maneno ambayo Allah Mtume sallallahu alayhi wasallam aliyazungumza ni yale maneno ambayo yalikuwa yanaweka wazi miezi minne mitukufu. Bwana Mtume alisema, ya ayuhan nas, enyi watu nyinyi, enyi Waislamu, inna zamana qad istadara ka hayatihi yawma khalaqa Allahu samawati wal ard as-sanatu 12 shahran minha arba'atun hurumun thalathun mutawaliyatun dhulqa'da wa dhulhijja wal muharram wa rajab mudhar alladhi baina jumada wa sha'ban. Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam aliyazungumza maneno haya, inna zamana qad istadara ka hayatihi, hakika zama zinazunguka katika muhimili wake toka siku ambayo Allah tabaraka wa taala ameumba mbingu na ardhi. Bwana Mtume akasema as-sanatu 12 shahran, mzunguko wa mwaka mzima una miezi takriban 12, lakini katika hiyo miezi 12 kuna miezi minne mitukufu. Katika hiyo miezi minne mitukufu, miezi mitatu ni yenye kufuatana. Akataja akasema Dhulqaada, akataja akasema Dhulhijja, akataja akasema na Muharram, kisha akamalizia na Rajab ambayo ipo kati ya Jumada na Shaaban. Ndugu zangu, tuangalie sababu iliyopelekea hii miezi minne kupata utukufu. Wanazuoni mbalimbali wanaelezea, akiwemo sahabiyul jalil Sayyiduna Abdullah ibn Abbas radhiallahu ta'ala anhuma, alipokuwa akielezea sababu miongoni mwa sababu zilizopelekea hii miezi minne kupata utukufu, alisema ya kwamba ikhtassa Allahu arba'ata ashhurin, Mwenyezi Mungu ameihusisha miezi minne kuwa ni miezi mitukufu, wajaala dhanba fihinna a'zam, na akajalia ya kwamba dhambi itakayofanywa ndani ya miezi minne mitukufu dhambi yake ni kubwa mno, tofauti na mtu akifanya katika miezi mingine. Pamoja na kuwa dhambi ni dhambi, lakini mtu akifanya madhambi akamwasi Allah ndani ya miezi minne mitukufu, dhambi yake huwa ni kubwa mno. Wal amala saliha wal ajra a'zam, lakini pia vile vile mtu akitokea akafanya matendo yaliyokuwa mema, thawabu zake zinakuwa nyingi sana mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Tukiwa ndani ya mwezi wa Rajab, mwezi ambao ni miongoni mwa miezi minne mitukufu, Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam katika maneno yake alibainisha kama hivi. Ndugu zangu Waislamu, kwa kuonelea hayo tukaichagua maudhui isemayo al-a'malu saliha, kukithirisha kutenda matendo yaliyokuwa mema, kuhimizana katika kufanya matendo ambayo Allah subhanahu wa ta'ala anayapenda na kuyaridhia. Ndugu zangu Waislamu, Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala aliujalia huu ulimwengu kuwa ni sehemu ya watu kuweza kutenda matendo mazuri, lakini pia akajalia huu ulimwengu kuwa ni sehemu ya mtihani kwa yule mtu ambaye atakayemuasi Allah subhanahu wa ta'ala, kwa yule ambaye atakuwa na matendo mazuri katika ulimwengu, na lahu min Allahi adhima thawab, atapata thawabu na malipo yaliyokuwa mengi sana mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini pia yule ambaye atakayemuasi Allah katika dunia, atakayefanya madhambi katika huu ulimwengu, atakuwa ameingiza nafsi yake katika maangamizi yaliyokuwa makubwa mno. Ndugu zangu, tuelewe ya kwamba imani ya mtu, imani iliyokuwa sahihi, imani iliyokuwa thabiti, haiwezi ikapatikana kwa mtu isipokuwa lazima vipatikane vitu vitatu mpaka vinne. Jambo la kwanza i'tiqadul qalbi, na jambo la pili an-nutqu bil lisan, na jambo la tatu ni amalul jawarih. Jambo la kwanza i'tiqadul qalbi, Kuitakidi ndani ya moyo. Jambo la pili, nutqul lisan, kutamka kwa ulimi ya kwamba hapana mola apasaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini jambo la tatu ni amalul jawarih, kutenda matendo yaliyokuwa mazuri kupitia viungo vyako ambavyo Allah subhanahu wa ta'ala amekupatia. Sasa wanazuoni kupitia maneno haya wakasema ya kwamba fala yakfi da'wata al-iman bila amali, haitoshi kwa Muislamu kujiita yeye ni muumini kama atakosa matendo yaliyokuwa mema. Matendo yaliyokuwa mema pamoja na imani ni vitu viwili vyenye kuambatana. Kama la yanfa'u imanun bila amalin fala yanfa'u amalun bila imani. Kama ilivyokuwa kawaida, imani ya mtu haiwezi kumnufaisha na kitu chochote kama atakuwa hana matendo yaliyokuwa mema. Lakini pia vile vile kama mtu atakuwa na matendo yaliyokuwa mema pasina kuwa na imani, basi matendo yake hayawezi kumsaidia kitu chochote kile. Kwa hiyo imani pamoja na matendo yaliyokuwa mema ni vitu viwili vyenye kuambatana, na ndiyo maana ukiangalia ndani ya Qur'an katika maeneo mengi sana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akitaja imani, basi matendo mema yako mbele yake. Tuangalie katika sura Al-Asr, Allah anasema wal asr innal insana lafi khusrin illa alladhina amanu wa amilus salihat. Katika sehemu nyingine Allah anasema innal ladhina amanu wa amilus salihat, imani pamoja na matendo yaliyokuwa mema ni vitu viwili ambavyo vinaambatana katika kila sehemu utakayokwenda. Ikiwa wewe ni muumini, basi jitahidi uwe na matendo yaliyokuwa mema. Imani yako haiwezi kufaa kitu chochote kama utakuwa huna matendo ya kumpendezesha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu zangu Waislamu, kuna baadhi ya watu wamekwenda mbali zaidi, wakapigia mfano wakasema, al-imanu bila amalin kajasadin bila ruhi, imani pasina kuwa na matendo yaliyokuwa mema ni kama vile mwili pasina kuwa na roho. Sasa huu mwili unaweza ukatasarrafu namna gani kama itakuwa imekosekana roho? Haya yote waliyaeleza waja wema waliopita ili kuonyesha nafasi ya matendo yaliyokuwa mema kwa muumini. Ikhwata al-iman, inatupasa tukupie katika kutenda matendo yaliyokuwa mazuri, na suala la kuhimizana katika kutenda matendo mema halikuanzia kwetu leo hii, isipokuwa lilianza huko kwa mitume alayhi salatu wassalam. Yawezekana mtu kawa unajiuliza, inakuwaje sisi tunahimizana kutenda matendo mema, kwamba sisi tuna madhambi sana au sisi ni bora sana kuliko watu waliopita? Hapana, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliwaambia mitume wake, kila mtume na zama zake, aliwaambia ya ayuha rusulu, enyi mitume nyinyi, kulu minat-tayyibati wa'malu salihan, kuleni vyakula vizuri, kuleni vyakula vya halali, lakini msiache kutenda matendo yaliyokuwa mema. Ikiwa hawa ni mitume wa Allah bado wanahimizwa kutenda matendo yaliyokuwa mema, itakuwaje mimi na wewe ndugu yangu Muislamu? Hivyo unaweza ukaona sisi ndo tuna haki zaidi ya kuhimizika katika kuyatenda yale matendo ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala anayapenda na kuyaridhia. Mwenyezi Mungu anasema katika Qur'an, baada a'udhu billahi minash shaitani rajim, wasari'u ila maghfiratin min rabbikum wa jannatin 'arduha as-samawati wal ardu u'iddat lilmuttaqin, kimbilieni katika kutafuta msamaha wa Mola wenu na katika kuitafuta pepo ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, pepo ambayo upana wake ukubwa wake ni kama vile mbingu na ardhi. Pepo hiyo imeandaliwa kwa ajili ya watu ambao wana sifa ya uchamungu, watu ambao wanatenda matendo mazuri, watu ambao wanayatenda yale ambayo Allah Tabaraka wa Taala anayapenda na kuyaridhia. Mtu mmoja aliposikia kauli hii ya Allah, moja kwa moja alitoka kumwendea Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam, akamwambia ya Rasulullah, ewe mjumbe wa Allah, araaita qawlahu ta'ala jannatin 'arduha as-samawati wal ard fa aina an-nar? Hivi umeiona kauli yake Allah subhanahu wa ta'ala? Ewe mtume, umeiona kauli yake Allah? Unaizungumziaje kauli yake Allah subhanahu wa ta'ala? Allah anasema pepo Imeandaliwa. Hiyo pepo sifa yake, upana wake ni kama vile mbingu na ardhi. Fa aina nar, moto utakuwa wapi basi? Maana kuna pepo na kuna moto. Sasa pepo ndo kama hivyo umetuambia hivyo, Allah anasema hivyo. Sasa moto utakuwa sehemu gani? Sikiliza majibu ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Bwana Mtume alimjibu kupitia swali kutokana na vile ambavyo amemuuliza, naye akamjibu vile vile. Ni yapi maswali ambayo alimuuliza Mtume sallallahu alaihi wasallam? Ni yapi majibu ambayo aliyatoa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam? Aqulu lakum ma tasma'un, ud'u Allah wa antum muqinuna bil ijaba wastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Alhamdulillah wa kafa wa sallallahu wa sallama ala an-nabiy al-mustafa an-nabiy al-ummi al-mab'uth rahmatan lil alamin alladhi jaa bikitabin kash-shamsi fi duhaha wa bisunatin kal-qamari idha talaha man tamassaka bihima 'asha fi nuri an-nahari idha jallaha ومن أعرض عنهما ظل في ظلمة الليل إذا يغشاها. وبعد، إخوة الإيمان، أوصيكم ونفسي مرة أخرى بتقوى الله سبحانه وتعالى، فإن من كان في الدنيا تقيا كان عند الله وليا. Ndugu zangu Waislamu, na kuhusieni pamoja na kuhusia nafsi yangu kumcha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tueleweni ndugu zangu Waislamu, hakika kuyatenda matendo yaliyokuwa mema kuna faida nyingi sana. Hakika kuyatenda matendo yaliyokuwa mazuri mbele ya Allah yawezekana kwa rehma na fadhila zake Allah Subhanahu wa Ta'ala ikawa ndiyo sababu ya mimi na wewe ndugu yangu Muislamu kuingia katika pepo ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Yule mtu aliyemwendea Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam kwa kumuuliza, ikiwa pepo tunaambiwa upana wake ni kama vile mbingu na ardhi, moto utakuwa wapi basi? Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam akamjibu kupitia swali, akamwambia, araaita idha jaa al-lailu wa labisa kulla shay'in fa aina an-nahar, hivi unaonaje usiku unapofika ukafunika kila kitu katika ulimwengu, mchana unakuwa umekwenda wapi? Yule bwana akafedheheka, akainamia chini, akasema haithu shaa Allah, mchana unakuwa sehemu ambayo Allah subhanahu wa ta'ala ametaka uwe. Basi Mtume sallallahu alayhi wasallam akamwambia ya kwamba wakadhalika naru takunu haithu shaa Allah, vile vile moto utakuwa sehemu ambayo Allah subhanahu wa ta'ala ametaka uwe. Kwa hiyo ndugu yangu Muislamu, leo si ajabu ukamwambia ndugu yako, ndugu yangu twende tukaswali, akakwambia kaswali wewe bwana uingie peponi. Ndugu yangu twende tukafanye jambo la kheri, anasema kafanye wewe bwana, sisi tushafanya, umri umekwenda. Sio ajabu. Haya yote yalianzia toka katika zama za mitume alayhi salatu wassalam. Ikhwata imani, usidharau katika kutenda jambo lililokuwa jema, hata kama utaliona lina udogo kiasi gani. Kwa mfano, Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam alipokuwa na maswahaba zake siku moja, akasema maneno yafuatayo: laqad ra'aytu rajulan yataqallabu fil janna, hakika nimemuona mtu anajigeuza geuza, ananeemeka na neema za huko peponi. Masahaba wakakaa vizuri kusikiliza huyu mtu ni kitu gani kilichomfanya akaingia katika pepo ya Allah subhanahu wa ta'ala. Bwana Mtume akasema fi shajaratin qata'aha, ameingia peponi, ananeemeshwa na neema za peponi kutokana na amali ndogo tu aliyoifanya duniani. Alikata tawi la mti, tawi ambalo lilikuwa limetokeza katika njia. Tawi lile lilikuwa likiwaudhi Waislamu. Alilikata lile tawi, ikawa ndiyo sababu ya kuingia katika pepo ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo ndugu yangu Muislamu, usidharau katika jambo jema lolote lile. Utakapoliona hili ni jambo jema, usisite kulifanya. Lazima ulifanye ili utengeneze mazingira mazuri ya kukutana na Allah subhanahu wa ta'ala, utengeneze mazingira mazuri ya kukufanya mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala uwe bora. Ndugu zangu Waislamu, Katika kutenda matendo yaliyokuwa mema, ili matendo yako yakubalike, kuna vitu viwili lazima vizingatiwe. Katika kutenda matendo yaliyokuwa mema, ili matendo yako yakubalike mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, lazima vipatikane vitu viwili. Jambo la kwanza, ikhlasu niyya, al-ikhlas, kufanya kwa ajili ya Allah. Usifanye ili watu wakuone, usifanye kwa ria na sum'a. Yani unafanya jambo ili watu wakuone kwamba hili jambo analifanya mtu fulani, au unafanya jambo ili watu wakusikie kwamba lile jambo alifanya mtu fulani. Unatoa sadaka, basi toa kwa ajili ya Allah, wasaidie watu kwa ajili ya Allah, kwa kutaraji malipo mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Al-ikhlas ndilo jambo la kwanza katika matendo yako unayoyafanya. Lakini pia jambo la pili, mutabaatu rasul, kufanya vile ambavyo mtume alifanya, kufanya vile ambavyo bwana mtume sallallahu alayhi wasallam alielekeza, inatakiwa ufanye hivi na hivi na hivi. Inawezekana leo ndugu yangu Muislamu ukaona jambo ulilolifanya ni kubwa sana katika macho ya watu, lakini likawa limekosa vitu hivi viwili, ikhlas pamoja na mutabaatu rasul. Jambo hilo mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala linakuwa ni dogo, halina thamani. Lakini unaweza ukafanya jambo dogo, lakini una ikhlas ndani ya moyo wako na ukafanya vile ambavyo Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam amefundisha, basi jambo lile linakuwa ni kubwa sana mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu yangu Muislamu, elewa ya kwamba matendo mema ni muhimu kuyafanya maadamu wewe umetamka shahada, umemwamini Allah Subhanahu wa Ta'ala, basi ni lazima utende matendo mazuri, uweke akiba ambayo itakusaidia kesho akhera mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tukiwa ndani ya mwezi mtukufu wa Rajab, mwezi ambao mtu akifanya jambo jema thawabu zake zinakuwa zaidi mara mbili ya, lakini mtu akifanya dhambi akamwasi Allah, dhambi yake inakuwa ni kubwa sana, tofauti na akifanya katika miezi mingine. Tunamwomba Allah Subhanahu wa Ta'ala atujalie na atudumishe tuwe ni wenye kuyatenda matendo mazuri, matendo ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala anayapenda na kuyaridhia. Allahumma salli ala Muhammadin fil awwalin, wa salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin fil akhirin, wa salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin fil mala'il a'la ila yawmiddin. Allahumma ighfir lil mu'minina wal mu'minat al ahya'i minhum wal amwat bi rahmatika ya arhamar rahimin. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi wa sallam. Walhamdulillahi rabbil alamin.